Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tukitaka kuwa viongozi wenye mageuzi, lazima tukubali kuwa tupu. Tusijifanye tunajua, ili Mungu atujaze kila siku.
Basi ndugu zangu wapendwa, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Bwana, kwa kuwa hiyo ni kumpendeza Mungu.
Viongozi ambao hawataki kujifunza wanafunika mfuniko, wanasema sisi tayari tunajua kila kitu. Na wakifanya hivyo, baada ya muda chemichemi yao haitoi tena uzima, inatoa maumivu kwa watu. Akiongea, akihubiri, akifundisha, yale mafundisho yanaumiza watu badala ya kuwajenga watu. Tunapoomba, tunapojiweka mbele za Mungu, tunaomba kuwa tupu. Kuwa tupu. Tunaomba kuwa tupu. Empty. Kiingereza wanasema empty. Kuwa tupu ili tuweze kujazwa. Ukitaka kuwa kiongozi mwenye mabadiliko, lazima moyo wako uwe tupu. Lazima ujione uwezi. Lazima ujione unamhitaji Mungu. Shida ya viongozi wengi leo, Mungu anawaacha katika uongozi wao kwa sababu wanajiona wametosheka, wamekamilika. Viongozi wengi wanajiona kwamba hawahitaji kujifunza tena, hawahitaji mafunzo tena, hawahitaji mafundisho tena. Hivi hapa kuna viongozi hapa Mbeya hawajaja hapa, sio kwamba wana kazi maalum. Kule hawako wala kule hawako, wala wako tu wanalandalanda au wametulia tu, anajiuliza nikajifunze nini kipya? Nini kipya ambacho mimi sijui? Mimi naijua Biblia mwanzo mwisho. Mimi na miaka 30 kwenye wokovu, na miaka 50 kwenye wokovu, na miaka 60 kwenye utumishi. Ni nini kipya ambacho sikijui? Hawezi kuleta mabadiliko. Hawezi kuleta mageuzi. Kanuni za uongozi zinasema ili mtu aweze kuleta mabadiliko lazima ajione yuko tupu kila siku. Kila siku ukijiona uko tupu ndio utajazwa. Mungu atakuwa na nafasi ya kukujaza vitu vipya kila iitwapo leo. Ukichukua ndoo ya maji, ndoo ya maji ambayo labda imejaa unga kwa mfano. Chukulia labda hii ni ndoo, na hii ndoo imejaa unga, na ndoo hii hii unataka pia ujaze maji ya kunywa, labda unasikia kiu, unataka maji ya kutumia au ya nini, lakini ndoo ulionayo ndio hii. Unaweza ukaijaza maji? Ndoo iliyojaa unga unaweza ukajaza maji? Huwezi. Kwa nini? Sababu tayari imeshajaa. Ukiichukua ndoo hii hii na isiwe imejaa unga, iwe imejaa maji tu, ukayachukua yale maji ukaifunika ndoo hii ukaiweka hapo, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, miezi mitatu, miezi sita, hujafunua hiyo ndoo, ina maji lakini imejaa. Siku ukiifunua utakuta nini? Utakuta nini? Maji yakoje? Utakuta maji yana wadudu, utakuta maji ndoo yenyewe imeshaweka utandu pembeni, ule utelezi, kwa sababu ni maji ambayo yaliwekwa, yalikusudiwa yatumike mara baada ya kuwekwa yakiwa fresh. Yakikaa muda mrefu yanaoza, na yatakapokuja kutumika hayatakuwa maji safi tena, hayatakuwa maji salama tena, atakaye kunywa ataumwa. Kiongozi ambaye anajidhania kwamba amefika, anajua kila kitu, atakapoanza kucheua, atakapoanza kuhubiri, atakapoanza kufundisha, atakuwa anafundisha wale wadudu, atakuwa anatoa wale wadudu. Kitakachokuwa kinatoka kitakuwa sio cha kuponya, kitakuwa ni cha kujeruhi, kitakuwa ni cha kuumiza. Ndio maana kuna viongozi mwingine akihubiri, badala ya watu kubarikiwa, Yaani watu mpaka anakata tamaa. Mshirika mmoja alikuwa ananiambia, nilikuwa najaribu kumkaribisha kanisa, akasema mimi makanisa ya kilokole sitaki tena. Huyu mtu alikuwa mshirika mzuri, amesali kanisa la Tanzania Assemblies of God miaka 7. Baada ya miaka 7 akaacha, akarudi Katoliki, akawa Mkatoliki. Ananiambia sirudi huko tena. Kwa nini? Akaniambia habari za mchungaji. Sema mchungaji alihubiri, akanihubiri mimi. Tuliongea pembeni, akanieleza pembeni, nikamkatalia alichokuwa anataka, akakasirika. Siku alipopanda madhabahuni akapanda na ujumbe wangu. Akanihubiri mwanzo mwisho na malaana na nini na nini. Sasa mimi nimekuja kusikiza Mungu anasema nini, analeta umbea madhabahuni. Kama ndio hivyo basi hakuna cha wokovu wala nini. Kwa sababu amenyweshwa maji yenye wadudu. Lilikuwa ni neno lile lile kweli, lakini ni maji yale yamekaa miezi 6 hayajawekwa maji mapya. Na hayajawekwa maji mapya kwa sababu chombo kimejaa na kimefunikwa. Yaani hakuna nafasi ya kuruhusu maji mapya yaingie. Viongozi ambao hawataki kujifunza wanafunika mfuniko. Wanasema sisi tayari tunajua kila kitu. Na wakifanya hivyo, baada ya muda chemichemi yao haitoi tena uzima. Inatoa maumivu kwa watu. Akiongea, akihubiri, akifundisha, yale mafundisho yanaumiza watu badala ya kuwajenga watu. Lazima kila siku chombo chako kiwe kipya. Mungu akijaza maji, usiafiche yale maji, usiache yale maji, yatumie yaishe, alafu rudi tena mbele za Mungu, mwambie ulichokuwa umenipa jana kimeisha, leo naomba unijaze tena. Na Mungu akikujaza tena leo, yatumie, tumia hazina ambayo Mungu amekupa, rudi tena mbele za Mungu, mwambie Mungu sasa nimerudi tena, niko tupu. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mtu anifungulie hapa Mathayo 5. Mathayo 5. Ukipata uniambie. Nani kapata? Mathayo sura ya 5. Umepata? Ehe. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 3. Mathayo 5:3, maandiko yanasema hivi: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu na ule mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa kuna watu huwa waelewe ya maandiko, wanafikiri Biblia imesema ni afadhali kuwa maskini katika ufalme wa Mungu ili uende mbinguni. Haijasema kuwa maskini wa mali hizi. Hapa anasema heri maskini wa roho. Yaani hapa mwandishi wa Biblia anatumia picha ya maskini, yule fukara ambaye hana nyumba, hana chochote. Kila siku kuishi kwake kunategemea kwenda kuomba. Ni mhitaji wa kila siku, ni mhitaji wa kudumu. Kwa hiyo maskini akiamka asubuhi hakuna anachowaza zaidi ya kwenda barabarani kusema, kukinga chombo, jamani saidia, saidia, saidia. Kwa hiyo kila siku lazima watu watumbukize kitu ndio aishi, ndio apate kuishi. Ni mhitaji wa kila siku. Kwa hiyo Yesu anasema heri maskini wa roho, heri mtu yule ambaye roho yake kila siku inahitaji, kila siku inataka Mungu ampe, kila siku inataka Mungu ajaze. Yaani roho yake haijashiba, roho yake haijaridhika. Kila siku inasema Mungu ijaze roho yangu leo, sio kile chakula cha jana. Na sehemu zingine kwenye sala Baba Yetu inasema utupe mkate wa kila siku. Kila siku kuna mkate mpya wa siku hiyo. Mungu hatoagi kiporo.
Sisi tunakula vipolo, unakula chakula alafu unakula na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Mungu hataki vipolo. Anataka chakula ulicholishwa jana kiishie jana, kitumike kwa shughuli za jana. Leo hii anakupa chakula kipya. Biblia inasema fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Kwa hiyo viongozi ambao hawataki kujifunza hawako tupu, wamefunga vyombo vyao. Na kwa sababu hiyo wanasababisha mambo mengi ambayo Mungu angeyafanya wasiyapate. Viongozi ambao hawana kiu. Unajua ukiwa na kiu utatafuta tu maji. Tena ukishikwa na kiu kali hautajali ni kampuni gani. Wakati unachagua chagua kwamba haya maji Kilimanjaro, Wai au nini, ujue una kiu. Mimi siwezi kunywa maji fulani, mimi nataka maji fulani, ujue una kiu. Ukishikwa na kiu huangalii lebo, huangalii chupa, unaangalia maji bila kujali ni kampuni gani. Wewe una kiu. Ukiona unachagua chagua, mimi siwezi kunywa maji haya, mimi siwezi kunywa maji haya. Mwenye kiu anakunywa maji hata ambayo hajachemshwa. Aliyeshikwa na kiu, ukikutana na maji uulizi kwanza, yani yamechemshwa hajachemshwa utauliza baadaye. Wakati kiu ishaisha ndio hivi jamani, yale maji yalikuwa yamechemshwa hajachemshwa? Tukitaka kuwa viongozi wenye mageuzi, lazima tukubali kuwa tupu. Tusijifanye tunajua, ili Mungu atujaze kila siku. Tukitaka kuwa viongozi wenye mageuzi, lazima tukubali kuwa tupu. Tusijifanye tunajua, ili Mungu atujaze kila siku.
Basi ndugu zangu wapendwa, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Bwana, kwa kuwa hiyo ni kumpendeza Mungu.
Viongozi ambao hawataki kujifunza wanafunika mfuniko, wanasema sisi tayari tunajua kila kitu. Na wakifanya hivyo, baada ya muda chemichemi yao haitoi tena uzima, inatoa maumivu kwa watu. Akiongea, akihubiri, akifundisha, yale mafundisho yanaumiza watu badala ya kuwajenga watu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.